Mafunzo elekezi kuhusu utekelezaji wa programu ya Lipa Kulingana na Matokeo, yani Education Program for Result, iliyokuwa yakifanyika katika ukumbi wa Chuo cha Ualimu Butimba yamefungwa rasmi. Mafunzo hayo yamefungwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella. Kabla ya mkuu wa mkoa kuzungumza na wadau wa shughuli hii, ikawa ni taarifa fupi kutoka kwa mratibu wa Education Program for Result Bi Newaho Mkisi.
Ndugu mgeni rasmi, katika mafunzo haya elekezi, washiriki wa mafunzo wamekuwa wakiwezeshwa mada mbalimbali za kuwajengea ufahamu wa pamoja kuhusu programu ya Lipa Kulingana na Matokeo na utekelezaji wake pamoja na vigezo vya upimaji wa utoaji motisha katika ngazi za kitaifa na halmashauri. Timu ya uwezeshaji wa mafunzo haya inatoa shukrani za dhati kwa uongozi wa mkoa wa Mwanza, jiji la Mwanza pamoja na Chuo cha Ualimu Butimba kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia tangu kipindi cha maandalizi hadi kukamilika kwa mafunzo haya ambapo leo unayafunga rasmi katika kituo hiki cha Butimba. Washiriki wengi wa mafunzo haya wametoka nje ya mkoa wa Mwanza. Napenda kutoa taarifa kuwa ukarimu na upendo wa wakazi wa Mwanza umewafanya wana mafunzo wote kushiriki kikamilifu na kuwezesha kufikia lengo tulilotarajia katika mafunzo haya. Tunasema asante sana kwa wanamwanza.
Baada ya hapo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Vianney Mongella akawa na haya kusema.
Sasa fedha hizi za program zinakuja kwa malengo maalum. Kwa hiyo usimamiaji wa rasilimali na fedha hizi tunazoletewa kwenye programu hii lazima tuwe makini. Lakini wote tunajua hata kwenye taarifa za CAG ukiwa na hoja za programu hii, usipojibu hoja zile kikamilifu, nayo inakuathiri kwenye upataji wa fedha hizi. Kwa pamoja na kusimamia, lakini tuhakikishe kwamba usimamizi ule haupelekei kwenye kupata sisi hoja, na hoja zinapotokea tuzijibu. Mpaka leo kwenye awamu hii, kwenye dunia ya leo, bado watu wanatia mimba watoto wa shule, lakini kibaya zaidi hakuna hatua zinachukuliwa. Hii inatupunguzia sana points kwenye programu hii. Kwa lazima tuone jinsi gani tunadhibiti watoto hao walioanza darasa la kwanza, basi tuhakikishe ndio wao wanamaliza darasa la saba. Labda kama kumetokea bahati mbaya ya kifo ambacho kama binadamu hatuwezi kuzuia.
Kwa upande wake, naibu mdhibiti mkuu wa ubora Gerard Magesa akawaasa watendaji wote watakaopata mgao wa pesa zitumike kwa kazi husika, huku kaimu afisa elimu mkoa wa Singida Bi Eva Mosha na mkurugenzi wa manispaa ya Tabora Bwana Bosco Ndunguru nao wakitia neno.
Lakini pia kutupatia kitu kizuri ya kwamba watendaji wote watakaopata pesa hii ya EP4R, tuhakikishe kwamba pesa hii inatumika vizuri kwa kuzingatia miongozo, na hata kama kutakuwa na kweli ya pesa hii tunayopewa, basi tujibu hoja na kuhakikishia mkuu wa mkoa kwamba jambo hili tunalichukua na tunalifanyia kazi.
Kwanza kuna mdondoko kwa wanafunzi wanaoanza darasa la kwanza mpaka kuja kumaliza darasa la saba. Unakuta hapo katikati wanafunzi wengi wameshindwa kufikia mwisho kwa maana ya kumaliza elimu ya msingi. Hivyo kila halmashauri inapaswa kuhakikisha kwamba mdondoko huo au wanafunzi hao ambao watashindwa kumaliza darasa la saba unapungua.
Programu hii kusema kweli itatusaidia sana, si tu kwa mkoa wa Tabora au manispaa ya Tabora, bali kwa nchi nzima, kwa sababu ni lipa kwa matokeo. Unalipa kwa matokeo. Na kwa kuwa tayari sasa tuna nafasi hiyo ya kuboresha mambo mengi katika maeneo yetu, kwa maana miundombinu na ufaulu wa wanafunzi kama walivyosema wenzangu, kwetu tuna nafasi kubwa, sababu sasa sisi kuna vigezo ambavyo vinatumika. Kwa hiyo ukishinda kwenye kile kigezo tayari kinakuwa na fedha.
Mafunzo haya yalianza Januari tarehe 15 mwaka wa 2018 na kuhitimishwa tarehe 23 Januari ya mwaka 2018. Edmund Ruta, Barmeda.